Yes, ni debi ya watani wa jadi hapo Mei 8 mwaka huu katika uwanja wa Mkapa. Hebu tuambie wewe kwa uchambuzi wako, mwelekeo unauonaje na upepo umekaaje?
Asante ndugu mtangazaji, na kwa kwanza naanza kusema kwamba naitwa Jabiri Musa aka mwenyekiti wa kidumu eneo hili la Karume Center Coffee. Mimi nataka nikasema kwamba siko katika utabiri na siko katika uchambuzi sana, bali tu niko katika kuzungumzia mchezo wenyewe, kwa sababu mchezo wa leo sio wa kiuchambuzi. Mchezo wa kesho kutwa wa Jumamosi sio wa kiuchambuzi, ni wa kuzungumzia tu jinsi unavyouona kwa wewe. Ndio maana unaona baadhi ya media nyingi zinazungumzia tu masuala ya dabi, dabi, dabi. Hawazungumzii ule uchambuzi umizani. Ukizungumzia uchambuzi unaenda kuiangusha Yanga mbali, na unaweza ukachambua mpaka ukaona Yanga akakimbia hiyo mechi yenyewe. Sasa ni bora tuzungumzie tu kama dabi ili Yanga nao wawepo na waendelee, tuendelee kuwa nao. Lakini kama tutasema tuchambue, uwezo ni mbingu na ardhi, Yanga na Simba. Tayari Simba imemwacha Yanga mbali sana katika sayansi ya mpira, lakini katika dabi Yanga bado yupo, sababu ni Mtanzania na ndio muasisi na ndio mwenye historia. Ndio maana leo hii Yanga ikosa kombe wanaita Yanga nani timu ya historia, bingwa wa historia. Akikosa hela inaitwa nani timu ya wananchi. Hapo haina hata 100 hapo. Wanarudishiwa wananchi, wanaichangia. Ikipata hela nasikia da Yanga Afrika hiyo. Kwa hiyo kuna majina mengi sana inapewa kwa ajili ya kuikumbatia, lakini ni kwamba katika sayansi za mpira Yanga imehama. Sasa namna nirudi tu katika mchezo wenyewe kama mchezo. Mchezo utakuwa ni mzuri na imani kutokana na maamuzi yaliyokuwa yametangazwa. Namfahamu vizuri kakaangu yule, ni mtu ambaye anafuata sheria 17 za mpira wa miguu. Sasa namna tu ni ile kupushani ya Simba na Yanga tu, twende sisi wenyewe tukamharibie yeye ili akosee. Sababu huwa sisi watu wa Simba na Yanga tuna staili ya kumharibia refari akosee, tunamlazimisha. Lakini na imani kama tutamwacha achezeshe yeye, afuate sheria 17, na imani Yanga Afrika ataenda kupata ile kitu kinaitwa aibu. Kwa sababu gani? Na bila kuifunga Yanga hatujamfundisha, na atashindwa kuenda katika mabadiliko ya uwekezaji naye ili akae sawa. Sababu leo hii kama Yanga mimi nitamwacha, alafu nimemfunga National kama mwana Simba, maana yake Yanga Afrika atashindwa kujitambua, mimi kumbe sio nini, sio mgonjwa, mimi mzima. Sasa ili awe mgonjwa lazima tumpe idadi ya magoli, aidha goli 4 au 3 kavu, alafu ili ajue kumbe mimi kwa inaumwa. Unajua siku zote mgonjwa ukimwambia unaumwa bila kwenda kumpima ni ngumu sana kujitambua, lakini kwa sababu Yanga Afrika ni timu yetu ya historia, ni timu yetu ambayo imesababisha tumepata uhuru, tunawasha umeme kwa sababu ya Yanga. Kazi yake ndio ilikuwa ile tu, lakini kwa sasa kwenye mpira wa miguu, kwenye pichi Yanga Afrika bado haina tija, kwa sababu unaangalia hapa kuna Shomari Kibwana, kuna Metacha Mnata, kuna mtu mmoja anaitwa Yasini Mustafa, hapa juu kuna Milimolo, hapa juu kuna Ninja. Angalia majina yote niliyokutajia hapa, sio majina ya mpira haya, ni majina tu ambayo amepeana peana, kwa sababu hakuna mwanadamu anacheza mpira anaitwa Ninja. Sisi tulijua hapa tamkuta Kevin Winda ni Cotton Juice. Umeona majina ya mpira hawayataki, wanaita maduka, wanatuletea majina ya kininja ninja. Kwa hiyo nina imani kabisa kwa wachezaji wale kwa nao. Halafu angalia safu ile ukutajia watu wanne waje wakutane na safu ya Bernard Morrison, mwanasheria wa Tanzania aliyeshinda Tanzania nzima. Maana serikali nzima ilisimama kwa ajili ya Bernard Morrison na alishinda. Halafu uje umchukue mtu mmoja anaitwa Luis Miquissone, Messi wa Tanzania ambaye anapiga miguu yote, mguu wa kushoto una nguvu asilimia zote, mguu wa kulia una nguvu asilimia zote. Halafu hapa katikati uje mkute Mugalu ambaye anaweza kusimama na beki watatu wanne. Umeona? Alafu hapa chini kidogo je mkute Chama. Angalia chini kidogo kuna mtu mmoja anaitwa Chikwende Mkojo. Yanga yenyewe alimuita. Kwa hiyo kuna hatari kubwa Yanga inaenda kukutana nayo. Lakini kwa sababu kiuhalisia ni kwamba hivi ni timu za Tanzania na hii ni dabi ya tatu barani Afrika. Sasa dabi yenyewe itakuwa ni ya aibu kwa upande mmoja, sababu Yanga hawajajiandaa kwa ajili ya kucheza mpira wa miguu. Walijiandaa kwa sababu ya ugomvi. Sasa ugomvi wao ndio watakuja kuonyesha kwenye mpira kwamba hawana kitu, ndio itokee haya ambayo yatatokea kesho kutwa. Kwa hiyo mimi nina imani mtangazaji, Yanga Afrika ana asilimia nyingi ya kufungwa, ana asilimia 85 ya kufungwa goli hata 8. Ili aende akajifunze kwamba lazima nikicheza na Simba niende katika mabadiliko, sababu Simba jeuri hii tunaipata kwa vipi? Kutokana na mabadiliko tunayofanya. Ukiangalia mwekezaji mkuu wa klabu ya Simba yuko tayari, mtendaji mkuu wa klabu Babla yuko tayari, mwenyekiti wa wanachama Mangungu yuko tayari, msemaji wa Simba Manara yuko tayari. Ukiangalia na sisi washabiki tuko tayari, wanachama wako tayari. Sasa kipi kinaharibika hapa? Hapa hakuharibiki kitu, tunaenda kumdhalilisha Dar es Salaam Yanga Afrika. Tumkumbushe kwamba uwezo wake ni mdogo katika mpira wa miguu.
Mpira matokeo, lakini mkija kufungwa itakuwaje?
Asante. Mpira matokeo na ni matatu vile vile na kuongezea, japokuwa umeishia tu kwa matokeo ni matatu. Matokeo matatu yanatokana na takwimu. Yaani takwimu za aina yako unavyojiandaa ndio matokeo nayo yanakuhitaji. Matokeo ya kuhitaji wewe ambaye unakurupuka tu. Kwa sababu ukiangalia Yanga ni kama kikundi sasa hivi cha watu kadhaa. Angalia makamu mwenyekiti mwenyewe kashaharibu, amefungiwa. Ukija ukiangalia kuna baadhi ya wasemaji wenyewe wanafungiwa. Sasa hakuna muelewano. Kama juzi hapa tayari mdhamini wao na mfadhili wao amesema hawezi kuweka tena hela kwa sababu tayari anataka mcheze tu mpira. Na baadhi ya wachezaji wa Yanga bila hela wafanyeje?
Hawachezi. Sasa hii ni kosa kubwa sana katika mpira, na kosa kubwa aliyokosea Yanga Afrika ni kubadilisha baadhi ya makocha watatu katika wanne katika msimu mmoja. Hili itaenda kwa gharimu na kumsingizia kaka yetu Mwambusi kwamba amefiwa, anaenda kuzika, atarudi Jumapili. Mpaka leo Mwambusi hatumuoni ndani ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Huyu ambaye tumeletewa tukaambiwa huyu anakuja kwa ajili ya kujikava nafasi mwakani, sio sasa. Tulijua atafuata heshima ya mpira, lakini kwa sababu ameukosea mpira, wamemlazimisha kocha aingie front, akutane na Chuck Norris, akutane na Gomez, akutane na mwanasaikolojia, akutane na kocha bora barani Afrika kwa sasa, kwa sababu ndio mtarajiwa kwenda kuchukua kombe la Afrika. Ni hatari sana, kwa sababu yule kocha wa Simba ndio master katika Simba. Hana huruma. Hana huruma hata kidogo. Ataenda kuiadabisha Yanga na si wote tutasema huyu kocha hafai, wageni wasije kwa sababu ya kumwadabisha Yanga. Na Yanga bila kuadabishwa hawatakaa sawa. Na ndio maana hata akija mwana Yanga hapa akizungumza atakwambia tu ile ndio dabi bwana, unajua dabi wewe, wewe mtoto mdogo. Wanatuletea mambo ya asili, mambo yaliyopita ambayo sio ya sasa. Mpira blaza ni science. Mpira mtangazaji bila ni science na ni hela. Sasa kama huna hivyo vitu viwili huwezi kucheza mpira wa miguu. Kwa hiyo Yanga Afrika waendelee kuaminisha baadhi ya wachezaji wao, kwa sababu nina imani Tuisila Kisinda atamchoma sindano ili acheze. Alafu kuna mtu ambaye ana punzi za asilimia chache na akichoka huwa anatukana na anagombeza. Si ndio maana Saido atawapiga wanaanga wenyewe. Juzi kawaambia akili hawana. Sasa kesho kutwa atawapiga ngumi makocha wale wote. Nina imani hiyo. Kuna mtu mmoja pale anaitwa nani? Javu. Watamchoma sindano ili acheze kwa sababu ndio mwenye afadhali mimi namuona. Lakini usiniambie Ninja. Usiniambie Lamine Moro. Hao watu ni wakorofi, ni wagomvi, sio watu wa mpira. Wataenda kukutana na watu wa mpira alafu watarusha ngumi. Kwa hiyo mimi mtangazaji niseme hivi, hii ni dabi ya Tanzania. Lakini dabi ya Tanzania haina nguvu kwa sababu upande mmoja umechoka zaidi, upande mmoja una imara zaidi. Lakini kiuhalisia tunaurudisha kwa sababu mpira wetu ni wa kivetu vyetu ya Tanzania yetu. Kwa hiyo tunairudisha Yanga ionekane kama ina mantiki. Lakini kisheria ingetakiwa Yanga Afrika iseme hizi point tatu hatuzitaki kwa sababu tunachana na Simba. Simba chukueni tu, sisi tunakimbia. Ilitakiwa ifanye hivyo, ndio mpira unavyotaka mtangazaji. Kwa hiyo mimi niseme
Kwa hiyo hakika goli ngapi? Hakika goli ngapi?
asilimia nyingi, sisemi lazima, asilimia nyingi Yanga Afrika inaweza kufunga hata goli 8. Asilimia nyingi. Ili ajifunze. Hata mtoto ukimchapa fimbo moja sajua fimbo moja tu, mchape 8. Kwa hiyo nina imani kwa asilimia 85 Yanga Afrika anaweza akapigwa 8. Kwa asilimia 15 Yanga Afrika anaweza akazuia goli 8. Asante.